Watu wa maana sana, lakini siku hizi wanaume wamesahau, wanatupiga na mapanga, wanatupiga na marungu, na Mungu aliwapatia kitu ambaye wanatakana kutupiga nayo, si ni kweli? Sasa hao wamesahau, sawa, wao wamesahau, na ndio sababu leo tunataka kuwakumbusha, si ni sawa? Sisi kina mama ni watu wenye tunasikia maneno na tunapenda amani. Sisi hatutaki kupigwa na mafimbo kubwa kubwa yenye hawakupatiwa na Mungu. Tunataka tu watumie hiyo kafimbo watupige nayo na tusikie maneno, si ndio? Lakini kando na hiyo, ningependa kuambia nyinyi kina mama ya kuwa ni lazima tuhakikishe ya kuwa mambo ya ukabila hatutaki. Sisi wakati tunapewa mbegu ile tumepewa ndio yenye tunabeba. Sisi hatuna kabila. Leo hii ukiambiwa hapa tunataka watu wa kabila ya hapa uende nyumbani, na labda wewe uliolewa na mwanaume kutoka hapa, uko na mtoto wake, huyo mtoto nani anaenda naye? Si ni mama anaenda naye? So huko ukifika uambiwe urudishe kale kambegu huko, utakuwa na amani? Tunaambia watu wa ukabila sisi ni Wakenya na hatutaki maneno ya kuitwa cousin, sisi wote tunaitana. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache tunataka niseme Bwire anafanya kazi mzuri, na leo hii ametuunganisha watu wengi. Kwa hivyo kwa mambo ya Bwire sidhani kama kuna neno. Tunasema yake ni 10 bila, tunasema ni tamu ngapi ya William Samoei Ruto? Tunasema ni